Bismillah. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Kuna mzigo umepokea uzito, unasikia? Hakuna. Eh? Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Ibrahimu mtume wa Mungu, kuna Daudi mtume wa Mungu, kuna Muhammad mtume wa Mungu, kuna Isa mtume wa Mungu, kuna Yahya mtume wa Mungu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hizo jina ziko na meaning like
Ziko na meaning.
kama Isa inamaanisha
Isa ni mtume wa Mungu.
na
Ndio Yesu. Isa ndio Yesu.
ndio Yesu.
Kuna Mkristo anaitwa Yesu, lakini angalia Waislamu wanaitwa Isa.
Na hiyo jina ingine umesema
Kuna Yahya ni Yohana Mbatizaji. Kuna Ibrahimu baba wa imani. Kuna Musa mtume wa rafiki wa Mungu. Sawa? Kuna Muhammad mtume wa Mungu. Ungependa jina gani?
Isa.
Isa. Karibu sana Isa. Karibu sana baba. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni binadamu na Uislamu ni dini. Kuna vitu vingapi? Kuna Uislamu ambaye ni dini ya Mwenyezi Mungu, haina kombo kombo. Sawa? Kuna Muislamu ambaye ni binadamu kama wewe na mimi. Sawa? Sisi tuko na kasoro, sisi ni wanadamu, tunaweza kosea. Kwa hivyo usiangalie vitendo ambayo Waislamu wanafanya ama ile makosa Waislamu wanafanya. Angalia Qur'ani na kuamrisha nini na sunna ya Mtume Muhammad na kuamrisha nini. Sawa? Kwa hivyo karibu sana Isa. Sawa? Karibu sana. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa tuko katika Mukuru kwa Reuben ambao mashallah ni area ambao mashallah kuna uhai katika Uislamu, yani Uislamu unakuwa kwa kazi mashallah, na tumekuja kwa sababu pia katika wale ambao wametoa sadaka zao kuna shekhe wetu mmoja alitupatia Qur'ani misaafu. Sasa tukasema na hawa watoto ambao wanasoma madrasa hapa nao wapate msaafu, kwa sababu kulikuwa na challenge ya misaafu, nao wapate misaafu inshallah waweze kuendelea kusoma dini kwa wepesi, na wakipata material zinakuwa ni wepesi sana kusoma dini inshallah. Na pia tutawatafutia juzu amma na kaida zikipatikana baadaye inshallah tutaleta pia, maanake nimeambiwa pia zinatakikana, kuna uhaba wa hizo inshallah. Nataka nikusikize asome sura moja, alafu tusikize dada sura moja, alafu tuwapatie inshallah muendelee kusoma. Wanakuita nani?
Musa.
Haya, shika soma ile nini unaweka hivi. Haya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فعدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Mashallah, mashallah. Mashallah, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mashallah, mashallah. Haya, na dada yetu naye wanakuita Zainab Hussein.
Zainab Hussein.
Haya, nafasi yako na wewe tukusikie inshallah. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadh-dhuha wal-layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika yatiman faawa. Wawajadaka dhalan fahada. Wawajadaka ailan faaghna. Fa'ammal yatima fala taqhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Mashallah, mashallah. Allahu akbar, mashallah. Inaonekana mwalimu anafanya kazi kubwa sana mashallah, pamoja na imamu na mwalimu wa madrasa mashallah, wanafanya kazi kubwa sana inshallah. Sasa shika kwanza yako. Haya, na wewe. Haya, na wengine wapewe sasa, kila mmoja apate yake. Hapo hapo tu umekaa, mtu mahali amekaa Hapo hapo usisonge.
Mama tu hapo.
Endelea ukiwapatia huko Hassan, hata imamu unaweza chukua ukawapatia. Kila mtu apate yake mashallah, mnamsome vizuri kabisa mashallah.
Msome. Lete.
Nenda ukiwapatia ustadhi pia, patie huko tuone kama zitatoshea hata hizi. Wapatieni, wapatieni mashallah. Waislamu tunahitaji hizi vitu ambao material Qur'ani nini zikipatikana inakuwa ni kheri. Hamjapata? Inshallah. Bismillah. Maisha. Kuna maisha. Maisha. Zimeisha. Safu maisha hiyo. Mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, watapata hizi tu. Maisha. Mashallah. Namna hivyo. Mashallah. Mwenyezi Mungu awazidishie. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. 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 Imeisha. Wale hawajapata watapata hiyo wakati mwingine inshallah, zikipatikana zingine msafu. Manake ilikuwa ndo hivyo. Haya. Mwalimu wa madrasa inshallah, mawili matatu. Haya, imamu, mawili matatu, challenge ya madrasa na utie dua inshallah. Nafasi ya kwako, challenge gani inshallah? Alafu
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Katika challenge tutapata sisi walimu wa madrasa, mnajua kila kitu lazima kipate msingi. Msingi wa watoto ni sisi. Msingi wa madrasa ni imam na ustadhi. Kwa hiyo inshallah sadaka zenu pia zitufikie. Sadaka zenu kama walimu zitufikie. Na alhamdulillah, pengine ikihitaji historia ya madrasa ya sehemu kama hii ilikuwa ni kanisa. Mashallah, akatokea mtu akajitolea akanunua kanisa, leo ni msikiti. Tuna wanafunzi 80. Hawa wanafunzi wana mahitaji tofauti. Wana mahitaji tofauti. Mojawapo ni vitabu. Alhamdulillah tumepata Qur'an. Lakini pia kuna watoto wadogo wadogo wanahitaji kaida. Wanahitaji inshallah kama atapata kaida za kuanzisha kusoma Qur'an. Na pia kama kutapatikana fikra, hawa watoto wanatoka masafa ya mbali sana. Wengine wanatembea 1 hour ndio watufikie sisi hapa. Kama kutapatikana fikra inshallah wawe nasoma Saturday na Sunday peke yake. Kuanzia asubuhi ikifika saa 4 wapate uji. Wallahi tunashukuru sana. Uji tu. Uji tu ndio tunahitaji. Pengine kama itawezekana, pengine na mkate, mfanye fikra. Dawa haiwezi enda bila mali. Dawa haiwezi enda bila mali. Ndio maana tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika harakati zake za dawa, wakina Uthman bin Affan walikuwa wakimsaidia. Pia nyinyi muwe mfano wa Abubakar radhiallahu anhu, muwe mfano wa Umar radhiallahu anhu, muwe mfano wa Uthman bin Affan, mtoe mali zenu kueneza Uislamu. Wabillahi tawfiq.
Mashallah, mashallah. So hii sehemu ilikuwa kanisa ikabadilika ikawa msikiti, na sasa unaona baadhi ya wale walikuwa kanisani wakasilimu, watoto wao ndio hawa wanasoma leo Qur'ani. Mashallah, ajab sana hiyo. Mashallah, Allahu Akbar. Ndio neema ya Uislamu, nuru ikiingia inaenda ikiendelea hivyo. Mashallah. So imamu amesema challenge tungepata, najua hapa ni kijijini, watu kama hawajaelewa vizuri, hapa ni kwa kijiji ya Reuben. Ukisikia kijiji watu wengi labda wale ambao wanaishi huko juu juu hawajui kijiji. Kijiji ni sehemu ambao watu wanaishi, hali iko chini. Ukisema iko chini, yani kimapato kinini, mambo iko chini. So ikipatikana uji ambao amesema ni siku mbili, Saturday na Sunday, si ndio hiyo? Patikana uji, yani unga inunuliwe ya kupika uji, na ikipatikana mkate, isipokuwa Kenya nayo mkate inapanda kila siku. Hali si hali. Inshallah tunatarajia kuna Muislamu atasikia na inshallah anaweza akatutuma, na akitutuma sisi tunakuja hapa hapa na tunasema ujumbe umefika inshallah. So kwa mwezi ni siku nne, ni siku 8. Kwa mwezi ni siku 8. Sio siku 8 hizo kwa mwezi, mtu akiweza kusimamia itakuwa ni khairi kubwa sana. Ipatikane uji, wawe wanapiga kikombe moja moja, angalau wakitoka hapo wamesoma Qur'ani ingie vizuri na tumbo nayo iwe imeshiba inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah na kutakia rehema na amani mjumbe wake mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuko katika kijiji cha Reuben, na hii kijiji nafikiri tumeshaifanya dawa kwa siku nyingi sana tukishirikiana na imamu wa Karia hapa ambaye ni rafiki yetu mzuri sana, na tumefanya mambo mengi, na katika hawa watu naona ni watu wa kusilimu na wengine wanasomaga hapa kwa msikiti wakitoka job, na imamu anafanya kazi kubwa sana. Tutampatia nafasi ataongea, lakini kwanza kuna amana tulipewa hapa na Muislamu, na kawaida yetu katika sisi katika Salim Daawah Kenya huwa tukipewa amana lazima tuhakikishe imefika, kwa sababu utaulizwa. Ukipewa amana na usifikishe utaulizwa. Kwa hivyo hatupewi amana alafu tunatumia sisi, tunahakikisha imefika kwa wale wahusika ambayo wameambiwa tuwapatie. Kwa hivyo tutaanza hapa, kila mtu atachukua kanzu moja moja, alafu watavaa hizo kanzu, alafu ndio mwenye kutoa hizi aone kwanza amana yake imefika. Haya, patie kila mtu yake moja. Tutavaa, ukiona haikutoshi vizuri tutaangalia kama iko namna gani, kama ni kitu inaweza punguzwa inaweza punguzwa. Kwa hivyo ni vizuri mtu avae ndio tujue itakuwa namna gani. Kawaida ungeivaa ndio mzuri, ndio tujue.
Size ukiona ni kubwa yako unabadilisha na mwenzako.
Unaweza badilisha na mwenzako kama ukiona size ni kubwa, yani iko kubwa sana.
Utaangalia ya mwenzako, badilishana na yeye.
Wewe yako ni ndogo hata inaonekana. Hii yako naona wewe unatakana mtu mfupi. Nani mdogo hapo? Wale nani mfupi? Achukue hii.
Ukiangalia kama itakutosha mashallah.
Hii ni kubwa.
Hebu angalia hiyo. We iko sawa tu yako, utapunguza tu kidogo.
Vaa tu uone kama
Unaweza punguza tu kidogo.
Kama wewe ni mfupi, mpatie yule mtu mrefu kuliko wewe.
Mtu yule ambaye mnatoshana hata na kama kwanza wewe hiyo ni kubwa sana kwa wewe. Wewe ni kubwa sana yako.
Hata usitoe hii, hata usitoe.
Ule ameshato yake iko sawa.
Haja utoe
Na patia mtu mrefu, patia mtu mrefu kuliko wewe. Nani mrefu?
hiyo.
Utapunguza hapo chini.
Unapatia fundi, unaweza punguza. Nani nani?
Tayari? Hebu angalia.
Hiyo ndio yake. Hata hakuna haja ya kuuliza. Hiyo ni kuvaa tu avae.
Ah, we. Eh? Wewe ni mrefu? Ah, huyu ni fupi wewe. Nani wetu hapa? Hebu mtafutie fupi.
Fupi.
Nataka fupi.
Itapatikana tu.
Nani ako na fupi?
Haya, kuna kofia pia.
Ngoja.
Imetosha?
Nataka tugawe kofia.
Nini? Ni ndogo?
Tayari?
Ah, hii iko sawa bro.
Wewe uko sawa, sawa.
Ah, hii iko sawa kabisa.
Haya.
Hii iko sawa.
Haya, kofia ndio hizo.
Haya. Haya, imamu.
Imam ana achague ile achague imam.
Achague imamu, mpatie achagulie.
Angalia moja.
Eh?
Mimi naona hii ni rangi yako.
We ni mrefu sana.
Hii.
Pata vizuri.
Okay, kama ni mrefu we lete tu hapa. Alafu tukuangalilie ingine.
Kofia moja imam.
Tukutafutie moja fupi.
Haya.
Eh?
Hiyo hesabu ni ngapi?
Wako wawili eh?
Haya.
Wawili. Ali, tunaomba tutafutie kanzu fupi, wawili wako hapa.
Itapatikana tu saa hii.
Tapatikana tu, wewe lete hizi.
Mtu kofia moja moja uvae uone kama itakutosha tafadhali. Hii ni amana ya Waislamu. Uone.
Sasa unaonaje hiyo?
Haya, kila mtu achukue.
Alafu mtu avae ndio tufanye dua pamoja tafadhali.
Mashaallah.
Ule ambaye hatapata kofia ndio hiyo.
Hiyo ndio hiyo. Sasa kofia ndio hizi
Haikutoshi. Mrefu eh?
Hata ustadhi wewe utapata kesho. Imebaki imeisha. So ule amekosa kofia ndio hiyo ilikuwa ndogo.
Haya.
Lakini kanzu iko, utapata size yako inshallah.
hii ni size gani?
Hiyo ndio
We, unataka ndogo?
Hebu angalia angalia ile mtu
imekosekana.
Ndogo.
itamtosha.
Kutosha kuangalia. Kubwa.
Ustaz si
Hakuna shida, chukua.
Iko sawa kabisa?
Ijakutosha hii?
Iko sawa.
ala.
Haya.
Haya, hizi Ali ni ndefu sana.
Iko sawa?
Haya, itabidi ukunje kunje.
Tutakuja tutazikunja tu.
Ndogo, hebu mpatie mwingine angalie.
Kunje kunje, endelea na hiyo kazi.
Ule itamtoshea.
Tafuta fupi.
Sasa fupi, unajua itabidi tufungue zote sasa. Itakuwa na ni kazi nyingi tunafanya.
Kama ikutoshi unapatia mwenzako.
Upatie mwenzako, badilishana na mwenzako.
Badilishia mwenzako.
Hebu angalia hii.
Nani wewe? Wewe nani yako wapi? Ndio huyu hapa. Ako wapi? Wewe.
Wewe shika bana. Patia wale wako.
Hiyo si size yako wewe. Mimi sioni kama hiyo ina size yako. Naona size ya ule.
Shika ustadhi, hii ndio size yako, mpatie huyu. Kwa hiyo.
Si walikuwa ni watatu. Haya.
Ampatie mwingine ule
Mpe
Mpatie
itamtosha.
mwingine, unaleta
mwingine.
Kuangalia ule mtu itamtosha.
kwa nini patie yule ana ako na kichwa ndogo?
Wewe jaribu kuvaa hiyo nini ndio tuende haraka haraka kidogo.
Ndio tuende.
Jaribu.
Nimepea huyu yangu imemtoshea.
Kanzu. Sasa unataka ni kubwa ama ndogo? Mimi ndogo. Ni kubwa. Oh. Haya.
Sheikh, mpe huyo mtu yuko bana.
Haya tayari?
Anatakana utafutie huyu mmoja. Angalia. Wewe ni fupi eh? Okay.
Hebu shika hii, angalia. Hiyo ni size yako, hata usirudishe.
Hiyo size yako bwana. Na wewe angalia hiyo ndio unaona hiyo ni sawa?
Toa, lete hapo.
Hiyo ni sawa.
Sawa.
Hiyo ni sawa hiyo, hata usiseme. Hiyo iko sawa bwana.
Unajua hatujapima size zenu. Yangu imekuja vile imeletwa.
Wewe sasa hiyo iko sawa? Amebaki
Hakuna nyingine ndogo.
Sasa itabidi sasa wewe hapo uende kwa fundi akutakatia hapo sasa.
Haya, ile ambayo itakuwa refu zaidi utaenda ukate inshallah.
Ule ambao unakiona ikiwa mrefu, unaenda ukate tu kwa fundi.
Turudi hapa nyuma, imamu atufanyie dua tumalize inshallah.
Haya.
Ustadh, utavaa hiyo kanzu.
Turudini hapa nyuma.
Haya. Haya, shika.
Kama ni unakata
Una fundi tu unampima, unaenda kwa fundi anakupima anakukatia vizuri tu.
inshallah.
Haya.
Haya, tu rudini hapa. Haya.
Kuja hata hii mpaka nikujia hapa ndani.
Imam, goja Hassan, nataka tukae vizuri ndio tumalize. Tafadhali. Haya, Imam ndio atufanyie dua inshallah. Hii ni amana ambayo Muislamu alikuwa ametupatia, tuwapatie watu wa kusilimu, wale watu ambao walikuwa wanahitaji kanzu wamepata, na sijui wangapi hapa, kwa sababu wa kusilimu wanajua Kiingereza vizuri. Kuna tafsiri za Kizungu hapa.
Korani ziko.
Wangapi wanataka hizo tafsiri za Kizungu? Inshallah, acha tuwapatie, alafu imamu atufanyie dua inshallah.
Chukue kwanza.
Haya.
Kwanza kabisa ninatoa shukrani kwa niaba ya waumini hawa, kwanza kwa kutambua kazi walioifanya. Hii kazi si kazi nyepesi ndugu zangu Waislamu. Kazi ya kusilimisha watu si kazi nyepesi. Inahitajika muendelee kuwasapoti, muendelee kuwasapoti kwa kazi wanaoifanya.
Kama unajua Kizungu, usije ukabeba ukaweka kwa nyumba tu ikakaa.
Maana yake dini kama dini inahitaji ushirikiano. Ushirikiano ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, kwamba tusaidiane katika mambo mema na kumwocha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusisaidiane kamwe katika madhambi na kufanyana uadui. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kazi ya dawa. Kulikuwa na kina Abu Bakar, kulikuwa na kina Umar bin Khattab, kulikuwa kina Uthman bin Affan, kulikuwa kina Ali radhiallahu anhu. Hawa wote walikuwa ni watu wanamsaidia Mtume rehema na amani juu yake. Kwa madai hawa wao ni wanadamu, wanahitaji kusaidika. Muwe nyuma yao, muwasaidie kazi ya dawa wanaoifanya. Na kisha katika rukuni za zakati, katika wanahitaji kupewa zaka ni mualafatu qulubuhum, wale ambao wanazoeza Uislamu ni kama hawa wanaingia katika Uislamu, tuoneshe mahaba wanapoingia katika Uislamu, tuoneshe upendo wa kuwapatia mavazi ya Kiislamu ili wazoe Uislamu. Na ndugu Muislamu, hii mali unayoitoa ni kwa ajili ya siku ya Kiyama, usione kwamba umepoteza. Ni kazi ya dawa, ni kazi ya dawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema itakum minkum umma yad'una ila khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wapatikane watu watakuwa wanaamrisha mambo mema na kukatazana mambo maovu. Mashallah, umati Muhammad unaongezeka kama mnavyoona kama hivi vile walivyokuwa wamevana sasa hivi ni tofauti. Hivyo ndivyo Uislamu ulienea ulimwengu mzima. Mtume rehema na majika alifariki, hakuna watu wengine isipotekeleza dini isipokuwa ni sisi wenyewe, sisi na nyinyi mnayetuangalia. Tunashukuru sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri. Mtume rehema na maji anasema kwamba katika dalili za kuonekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa mtu yoyote ni kumtumia. Maswahaba akauliza, fa kaifa yustamalu ya Rasulullah, vipi atamtumia? Akasema yuwafiquhu li amali salihin kabla mautihi, anamjalia ashughulike na matendo mema kabla hajatoka duniani. Umekuwa na pamoja na madai, yani katika matendo mema ya mwisho wa uhai wetu. Kwa inshallah nashukuru sana tena na naombea kila kheri, muendelee hivyo hivyo, tutangaze dini yetu. Wabillahi tawfiq.
Ni wewe.
Maneno ali?
Wasina.
Sawa, nafikiri kama tulivyosema ni kwamba hiyo amana zimefika na bado zimebaki zingine, tutapeleka pahali ingine nao pia wapate. Na nafikiri sijui Mwalimu Salim unasemaje?
Ndio hivyo, inshallah tunashukuru wale ambao wametoa, Mwenyezi Mungu awazidishie ndugu zetu kutoka katika nchi ya Oman, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na imamu anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hapa katika Mukuru kwa Reuben watu wote hapa ni wakusilimu, isipokuwa labda upate wawili watatu ambao walizaliwa katika dini. Percentage kubwa ni watu wa kusilimu. So kuna kazi kubwa kuwafunza dini na nini, so anafanya kazi kubwa sana. Na mnavyojua ndio hivyo, wale ambao wanafanya kazi ya dini na nini, mambo huwa mazito, kuna mambo mengi sana mazito. So imamu anajitolea sana na anafanya juhudi kubwa sana. Hapa kuna darasa kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Watu wanafunzwa Qur'ani, wanafunzwa hadithi, wanafunzwa ahkamu za Uislamu na nini, kila kitu wanafunzwa. Na cameraman ukiangalia pande ile unaona mpaka wamewekewa nini, kwa sababu watu waangalie waweze kusoma, kwa sababu wengi ni watu wa kusilimu. So hii msikiti iko hai, yani maanake kuna harakati nyingi sana zinaendelea za dini, anafanya imamu, wanafanya juhudi kubwa sana, na wako wawili na msaidizi wake wanafanya juhudi kubwa sana. So sisi tumeshukuru kwa wale waliotoa, Mwenyezi Mungu awazidishie na waongeze na wape mahaba ya kutoa na kusaidia watu wa kusilimu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imekuja ni design yake, ni design yake.
Hassan, ungekuwa umeanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyoendelea na zile amana ambazo tulikuwa tumepewa, pia kulikuwa na buibui na ndio hizi, na pia tutapatia wale ambao hawana, alafu tuangalie ni wamekuwa wengi zaidi, zimekuwa ndogo, lakini inshallah nafikiri next time huenda ikawa tukapata mingi pia watu waweze kupata.
Hii ni ya watu ya town kabisa.
Nafikiri ni design zake, ni design yake.
Ni ya watu ya town kabisa.
Design yake, hebu irudishe ndani, hiyo ishikanishe.
Najua.
Wacha nishikanishe, mimi najua mambo ya buibui. Haya. Haya, nafikiri tunaendelea. Haya.
Mimi nishike kwa hiyo hapa.
Maiki.
Weka mic huko. Tafuta size ya hawa.
Haya, hii wewe umepata?
Hiyo.
Hii nataka mtu mzito kidogo. Kidogo amekula kidogo. Tuangalie. Kuna hii.
So pia tunahitaji
Wewe umepata? Umepata? Hebu tuone. Hebu angalia. Angalia tu.
Basi zari. Huko usiende. Hauko ready, usiende huko.
Hebu angalia ikoaje? Ni mrefu?
Iko sawa. Usitaki utakata hapo chini.
Oh. Sasa hii ni ile inapakwa na kitu kingine ndani.
Hiyo iko sawa kwako? Nani mama mrefu? Mama mrefu? Ndio, kumbe anajijua shika. Hii ni yako. Kabisa.
sasa, nalinyamaza
Sijanyamaza, nafikiri tunaendelea tu.
Ama bado
pia, wengine wachukue ile nini.
Tunaendelea tu. Sasa ingekuwa wakuje, kujeni muangalie, mtu achukue ile anaona ni saizi yake. Alafu hii moja hii
ukiona ni kubwa kuliko wewe, ile ambayo inatosha.
iko na kasoro fulani.
Ukiona ni ndogo, patia mtu mdogo.
Nadhani hapa Waislamu inaonekana kuna uhaba wa nini, kwa sababu kuna hao wawili nimeambiwa ni wawili ama ni watatu, nasikia nguo hawakuwa kabisa, na ni watu wa kusilimu, wamepata moja, so akifua inakuwa ni balaa. Na nilivyowaambia hapa ni sehemu ya kijiji, so kuna challenge sana ndio inahitajika sana. So kama kuna mtu ana hiyo uwezo pia anaweza kutupa hizo buibui, inaweza kuwa ni kheri kubwa sana inshallah. So inaweza kuwa kheri. So wale ambao wana uwezo wanaweza tupa buibui inshallah, zitakuwa ni kheri kubwa sana inshallah, because kuna challenge kidogo pande hii ya kwetu inshallah. So Muislamu ukiwa uko na uwezo unaweza tupatie hizo buibui, unatupigia tu simu unatuambia uko pande gani, tunachukua tunawapatia watu wa kusilimu inshallah, itakuwa kheri inshallah. So nadhani ndio hiyo amana ambayo tulipata kidogo, imekuwa namna hivyo inshallah. Hiyo ingine nayo tutaangalia baadaye inshallah. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayari.